Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP amesema hana nia ya kuendelea na kesi ya jinai namba 11 ya mwaka 2022 iliyokuwa ikimkabili Diana Bundala maarufu Zumaridi ya usafirishaji haramu wa binadamu. Kesi hiyo imetajwa leo Februari 8, 2023 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza na kusikilizwa na hakimu mwandamizi Bonaventure Lema. Wakili wa serikali Dorcas Akio amesema shauri hilo lilipangwa kusikilizwa Februari 9, 2023 kwa ajili ya kusomewa maelezo ya mashahidi tayari kwa kulipeleka Mahakama Kuu, lakini DPP amesema hana nia ya kuendelea na shauri hilo chini ya kifungu namba 91 kifungu kidogo namba 11 sura ya 20 cha sheria kama kilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Hakimu mwandamizi Bonaventure Lema aliyesikiliza maombi hayo yaliyowasilishwa na wakili wa Jamhuri Dorcas Akio amesema mshtakiwa Diana Bundala yupo huru katika kesi namba 11 ya usafirishaji haramu wa binadamu. Baada ya kutolewa maamuzi hayo na hakimu Bonaventure Lema, wakili wa Jamhuri Dorcas Akio akatoa maombi maalum mbele ya mahakama ikiwemo kumtaka mjibu maombi ambaye ni Diana Bundala maarufu Zumaridi kuripoti katika ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Mwanza walau mara moja kwa mwezi kwa kipindi cha miaka 3. Baada ya kuwasilishwa kwa maombi hayo na wakili Akio, hakimu Lema akatoa mapumziko kwa muda wa dakika 30 kisha kutoa majibu ya maombi yaliyowasilishwa na wakili Akio. Upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Eric Muta alikubaliana na baadhi ya maombi kwa njia ya mdomo, huku akieleza kuwa maombi mengine yaliyotolewa yanaondoa haki ya msingi ya kikatiba ya kuwa huru kutokana na maombi hayo kujengwa katika msingi wa mashaka na hofu na kumnyima mpokea maombi kuwa huru wakati wa maisha yake ya uraiani. Baada ya maelezo hayo, hakimu mkazi mwandamizi wa Mahakama Kuu ya mkoa wa Mwanza Bonaventure Lema akaahirisha utolewaji wa majibu ya maombi hayo huku akiwataka kurejea mahakamani Februari 14, 2023. Zumaridi pamoja na kuwa huru katika kesi namba 11 ya usafirishaji haramu wa binadamu kuanzia leo Februari 8, 2023, baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kusema hana nia ya kuendelea na shauri hilo, Zumaridi ataendelea kutumikia kifungu cha mwezi mmoja jela ambapo amesalia na siku 10 ili awe huru. Hizi ni ripoti kutoka mahakamani Mwanza. Naitwa Dula TZA.
Jamhuri imetumia mamlaka yake ya kisheria kuondoa kesi namba 11 iliyokuwa inamkabili Diana Edward Bundala almaarufu kama Zumaridi na kumwachia huru kwa sababu hawana nia ya kuendelea na mashtaka hayo. Lakini pamoja na hayo, leo pia wameleta maombi madogo namba 2 ya mwaka 2023 mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza yakiletwa chini ya kifungu cha 70, 72 na 74 ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, ambapo inamtaka mjibu maombi Diana Edward Bundala ku maintain peace, ambao ni maombi maalum yanayoletwa mbele ya mahakama yakileta masharti kadha wa kadha, lakini katika masharti ambayo ameyaleta mojawapo ilikuwa ni kumtaka na maintain peace kwa kipindi cha miaka 3, lakini vile vile kuwa na ripoti kwenye ofisi ya RCO kwa mwaka mmoja. Na msingi wao mkubwa ni kwamba Diana Edward Bundala maarufu kama Zumaridi ameshiriki kuficha ushahidi, kitu ambacho kwa upande wetu tulipinga vikali, na kwa upande wetu tumeieleza mahakama kwamba maombi haya msingi wake ni kupora haki ya uhuru, right to freedom. Kwa hiyo tunasubiri maamuzi ya mahakama, lakini vile vile tuieleza mahakama juu ya maombi haya vile vile kukosa miguu ya kusimama kutokana na kukosewa kifungu cha 72E ambacho kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai hakuna kifungu kama hicho.